Unaweza hepa classes za saa 8. Kamuuliza why? Kamwambia it's because I want to see you in my
We peana simu, peana simu bana.
Kwani
Ni hizi mambo gani bana?
Sipeani.
Acha tumamalizie peana simu.
Si wana kunichapa, sipeani. Sipeani. Ai.
Eh?
Unijui?
Si ndio? Kama umeenda ukigawagawa mali yangu, unaenda kugawagawa mali yangu huko nje.
Umenisahau? Ushaona nikigawagawa, mshisikia bitu akisema unagawagawa.
Si ndio? Kwani hapa ni nini unafanya? Si hapa unagawagawa ama una
We.
Oh, huyu ni one minute man. Alafu the other guy is a 20 hours man.
Ajuangi huyo anakaanga, huyo ndiye anaweza enda, huyo anakaanga.
Hiyo ni show,
Anakaanga.
Huyo ni shot moja.
So wacha nimuulize bro.
hiyo ni show off. Hiyo ni show off. Me don't care.
So what made you go there? Nini purposely ulienda juu ya sex?
Sasa kama mtu uko naye ajui kutumua acha kufeel hiyo sexual active, sasa siko wrong.
So after all those 5 years, juzi ndio uli realize sex ni important, si ndio? Unaweza nifanya hivyo na uko na guts za kusema hivyo mbele yangu, na uko na guts za kusema hivyo mbele yangu.
Hapana, sikize basi. Msikize tu basi. Msikize tu. Ah, mimi achana na msikize. Ah, ni bro, madam, achana na yeye basi tafadhali.
Pole.
Enda tu.
Pigana ma 360.
Bro, bana. Ai. Bro, ni nini sasa?
Tuhela kufe, tuhela kufe.
Yes, hello my Truki family. Thank you for tuning in. This is Director J, UDR. Na huwa tunasema ni shukran kabla na pia tukimaliza. It is a wonderful and beautiful day that God ametu grant. And when you can see here, bado neema ya Mwenyezi Mungu ina spread. Just japokuwa maadui wanaendelea kuharibu, lakini Mungu anaendelea kubariki. Welcome to the Brimac Hotel ambayo iko located in Utawala, a very beautiful one. Iko na airport view hapa, like it has the best. If you want to know more about it, you can reach out kwa the numbers ambazo nimeweka pale down ili 1 2 3 mambo ikue fiti mbaya. So zidi kukaribia na tuzidi kuchapa kazi. Ukiangalia pale kando kuna maneno, sijui kama my camera guy can show you what I'm seeing now that tumekuja hapa. We always say that it's always good to sometimes to be okay, to be real and to be true. Doesn't matter how much people will talk bad about you, but just be real. So we are here to do something real. Sitaki nibonge mengi. My camera guy, can we nataka tu tulie hapo, come pole pole tu mpaka pale kwa ile seat ya mwisho. Just have a position where you can capture. I hope everything is going to work. Sawa? Naenda pale and nitajifanya nani leo?
Jifanye wewe ndo manager wa huku.
Manager. Do I look like a manager?
Yeah, you look like a manager.
I look like the owner.
Yeah, no, this
I can be the owner in Jesus' name. Hello. Ni aje? Unajua ni aje bro? Nimekuwa tu hapa around nikiwaangalia angalia kidogo, nikasema ni vizuri niwagotee, niwashtue tu 1 2 3. Mnaendelea aje lakini? Kwa salama eh? Poleni kwa kukaa chini. Unajua ni kama nimewaharibia nini. Kuna vile umeniangalia ni kama unashindwa who is this guy? Si ndio? My name is Jay. I'm Director J. I'm part of this hotel and huwa tunapenda sana wageni na huwa tunapenda sana, we call them customers eh? Nikikuita customer usiichukulie vibaya, si ndio? Kuna vile mmekaa hapa sana, si ni kweli? And usisikie kama ati nawaambia ni vibaya. No, we like it hata mkae the whole day because the more unakaa, the more unasikia njaa, the more unakula, the more pia una feel comfortable, si ndio? So the rate of maybe 1 to 10, unaweza ukarate hii hoteli iko namna gani ndugu yangu? The services, you know we are checking the ground eh, vile customers wana feel. Just si kwa ubaya, but maybe kama unaweza kasema tu.
Customer care service ya huku iko poa.
Yes.
Like hawajatu rush tukiitisha anything ama nini.
Okay.
Wamekuwa patient.
Yes. And sometimes unapatanga customer anaweza order kitu imalize kama 3 hours ama it take long before ikuje.
Hawaja delay. On time.
So everything is okay. Everything is on time. Madam, what about you?
Yes.
Eh?
Iko tu sawa.
Iko tu sawa.
Eh.
Ah, okay, that is okay. At least kwa kale kanini nikikupatia utaandika excellent, si ndio?
Mm.
Hautaandika good.
Utaandika hizo.
Thank you very much. Like I said before, naitwa Jay. Tunaweza kajuana majina, si kwa ubaya.
Mi naitwa Sam.
Okay.
Tulikuwa tumekuja hapa tuchill na huyu mpoa wangu.
Okay. That's all, eh? That's good. Madam, na wewe unaweza ka feel free kutuambia maybe jina.
Mi naitwa Kate.
Okay.
Yes.
Kate. That is okay. So maybe naweza ka proceed kama mtani allow ni proceed kuwaongelesha kidogo tena. Will you allow me to maybe at least talk deeper na nyinyi?
Unaona?
Si yeye, nataka kwanza wewe juu you are my fellow man, eh? You know, sometimes wanaume wanaelewananga sana. Ehe.
Ita depend.
Okay. As part of this hotel, at some point huwa tunafanya something we call challenging, eh? Challenges. We do some challenges to our fellow customers, eh? Like kuna vile tumependa tu your relationship. Unaona? So apart from the hotel, we have a channel which we focus with something we call reality show, whereby when we get mature people like you, maybe we try to ask some few questions if they are interested. Unaona? Put on this, eh? Ukisikia ninakubo kidogo, you know customer is always right. Unaona? Ukisikia ninakukazirisha kidogo, you just tell me pause, buda tuko sawa, and I'll walk out.
Can I cut you short?
Ehe.
Questions about what?
Okay, personally, like, you know, amesema mpoa wake, si ndio? Definitely kama kuna mpoa, kuna vitu poa, si ndio? Ama namna gani? Yeah, so like maybe the challenges you guys have gone through, maybe you share just a love story, kakitu kadogo tu kuhusu your love story. Tunaiweka tu kama memories of this hotel that tuko na customers fulani walituambia hivi, unaona? Wengine pia wanakuja ni but ni free kama unataka, but kama utaki we don't force at all. Unaona?
So is it a usual thing that you do here?
Definitely is a usual thing, but not everybody. It's only that tumeona yani mmekaa sana, mmekuwa hapa, I think mmekuwa pale hivi, right? Mmekuwa kule. So my team ikaniambia maybe you can talk to these people, maybe they can at least tupatie. Unajua pia mdosi tunatakanga kumpelekea macustomer wame appreciate, si ndio?
Lakini kulikuwa na challenge ya jua pale tukiwa pale.
Oh, pale. Unfortunately maybe mliuliza mtu awaangalilie mwavuli.
Alisema imeharibika.
Walisema imeharibika.
But si mngekaa tu hapa ama hapa kule?
Kulikuwa na watu.
Oh, yeah, I can remember. Hamkutaka kukaa ile side?
We felt like mali breeze.
Oh, but ita set imewachukua time, si ndio? I think si unajua kuharibika tu ni kitu cha kawaida. And kama umeangalia pia pale chini kunafanywa renovation, kuna vitu kadhaa zinatengenezwa bado. The hotel is still new and vitu zingine lazima ziende tu na time. Unaelewa, eh? So kama kuna kitu yote ilikuwa mbaya tunaomba msamaha. Si ni kweli?
Forgive you.
So yes. Can you allow me to ask you some few questions?
There's no problem. I've got nothing to hide.
Yes, okay. Nothing to hide, eh? So bro, let me ask you, how do you guys meet? Ama maybe how long have you guys together? Have you been together?
Now is our fifth year.
Fifth year.
Yeah.
Since I think my cameraman is really struggling to get my image, can you allow me maybe to sit katikati yenu kidogo? Maybe tukae tu hivi, tukiangalia tukiface huko wote. Ama maybe let me just sit here. I think here my cameraman will see me. Uko sawa hapo? Tuko sawa? Wamekubali tuongee, that is one thing. Iko poa? Uko sawa?
Sawa.
Asante.
Yeah, bro.
Yeah.
So hebu tuambie, how long ama how old is the relationship?
It's 5 years now.
5 years down the line. Ah? Nisije nikawa nimewaboa. I just want to see the smiling faces on your face. Eh? Sitaki niwaboe kwa sababu if at all my boss will hear nimesumbua customers wake, atanikasirika na atanikasirikia na nitafutwa kazi.
Najua tu ni venye we are not used to opening up to our staffs.
Okay. Maybe you can shika this mic wakati nakuongelesha tu unaweka tu karibu na wewe ndio nikupate.
Oh.
Aha.
No, ni venye we are not used to opening up things to other people because you don't know watu wengine hawakutaki.
Kweli kabisa.
Eh.
Kweli kabisa. That is very true. So madam, maybe that question inakuanga rahisi sana kwa mwanamke kusema.
Yes. Yes.
You guys umekaa kama for how long hivi together?
Hii ndio fifth year.
Fifth year?
Yes.
Oh, wow. So how has been the journey?
Problems katikati, but tuna solve. Iko sawa.
But you seem to be bored. Mi nataka tu mchangamke kidogo. Usiboeke vile. Naelewa eh?
Yes.
So shida moja, maybe one challenge, one big challenge maybe unaweza sema you went through ikawa affect sana ni kama gani?
Ongea. Ni yangu ama ni yake?
Anyone can answer. Anyone.
Challenge.
Yeah.
There was this time that financially we are not that good.
Okay.
Like me, I had no job, and there she was there at home. Ladies, they always have their needs, their wants. So it was very hard, but by then she was so helping. She helped me until I got to my feet, and then I returned the favor.
Wow.
Yeah.
So you can say she's a submissive woman, eh?
And a supporter.
And a supporter, A supportive one, eh?
Yeah. A supportive one.
Wow. So, bro, since that you have a loyal, not loyal, supportive woman, eh?
Yeah.
Ambaye you can say she's submissive, si ndio?
Yeah.
Do you think you can still add loyalness ndani yake?
Yeah, I trust her fully.
Yeah.
I trust her because most of the times if she needs to go somewhere to her friends, maybe I know her friends. So I know she's safe and all that.
Wow. So you guys have been open to each other, eh?
Yeah. Transparent.
Transparent.
All the way.
Aha. Wow. What about you? Maybe you can tell us a little about your story, the way your husband has just did.
Ako hapo tu, ako sawa in terms of finance, vile amesema kasi na hii ananisaidianga, kaya na hii tunasaidiana.
Okay.
Na anakuanga hivyo open na
Do you think he's loyal?
Yes.
Sure.
100% sure.
So your bill nimeuliza nikasikia haijapita 10K. Si ni kweli? According to the way mmekula. Do you feel kama hiyo bill yenu inaweza kuwa imepita 10K?
Hadi siku hadi I wasn't expecting ikuwe that low. I was expecting something much.
Eh.
Yeah.
Kama
20.
20.
5, yeah.
Okay, sijaulizia, maybe tu nimeona mkikula vitu mbili tatu tu peke yake, but unfortunately I personally, we were working with the nini, marketing team, eh?
Yeah.
So the reason as to why nimewasumbua pia ningependa pia niwashukuru. Unaelewa?
Yeah.
Like the bill yenye mmetumia niisimamie. Unaelewa? Only to say to appreciate you customers and niwaambie welcome back to this hotel. Is one of the best. Like mmeona, I hope chakula chenye mmewekewa kimekuwa chakula kizuri, si ni kweli?
Yeah.
Imekuwa something smart. So in order for me to do that, nitawauliza question tu moja. Mkini allow, then I'll do that for you guys. I know you don't say ati ni lazima. Unaona?
Yeah.
But bro, just be like a man, mwanaume kwa mwanaume. Si mtu akikusimamia kabila anakuwa amekusaidia mahali. Si ndio?
Eh.
Amekuokolea tu hata kama ulikuwa na pesa, eti hukuwa na pesa. But hiyo pesa maybe unaweza weka fuel.
Maybe hata unaweza tumia mkoro home, umwambie mam, I was to do something with this money. Kama wakulima wajalima huko wasukumie, ama maybe you can maybe give it out to needy.
Charity somewhere.
So, naelewa eh? Yeah, so I'll donate, not sorry, not donating. I'll pay for the bill, eh? But you have to prove your point. You've said that you're loyal, right?
Yeah.
To your partner. If you allow me to go through your phone, in front of your partner, I know that si lazima ati utake hii pesa.
Yeah.
Like I said, si lazima. But this is just for education, eh? To empower someone who is outside there, maybe struggling, maybe wanapigana kila siku vita ya nyumba na nini na nini, trying to educate them that this thing do work. You can be loyal to one woman, and survive with it. Na kama huwezi kuwa loyal kwa mwanamke moja, you be open. Najua there's something inaitangwa polygamy.
Yeah.
Polygamy is allowed.
Yeah, it's allowed.
Ukimwambia vizuri that
No.
no, let me show you why polygamy is allowed, eh? If your husband comes even before akuoe, akwambie I'm a polygamous man. So the day we jua tu one day kuna mwingine atakuja. That is not cheating. Ama ni uongo?
No, don't think it's
Hiyo ni cheating. That is not cheating. If umekubali kuingia kama kuna mwingine, that is not cheating. But the cheating part ni ile yenye anaenda behind your back. Unaona? Anafanya vitu behind your back. So let me ask you something. Wakati ulimeet na yeye, angekwambia kuna mwingine. Si ni wewe ilikuwa choice yako, choice yako. Uchoose ama ukatae. Sasa unge give in. Bado unge complain kwa sababu ako na mwingine?
Najua tukianza kudate hakuwa na mtu mwingine. Kama angekuwa na mwingine tungekuwa friends.
Okay. Kangekuwa na mwingine mngekuwa friends.
Eh,
What if that friend could develop, develop, develop and
kuna boundaries. Kuna boundaries with chubui.
kuna kwanga na bestie, bestie, bestie chubui. So sitaki niongee mingi. If you allow me to, not me personally, you are just proving your points. So umesema uko loyal, eh? Kasema uko loyal. Just proving your points that you guys are loyal. So are you guys going to exchange your phones?
Unaonaje?
Ai, hapana. Mbona?
Let me repeat my statement. You see, we are trying to educate any other lady pale. Umesema mmekaa like 50, 55 years together, right?
Yes.
This is your 50 years. Fifth year. Hey, 50 years tena kama nitakuwa diamond. Anyway, this is your fifth year. So that means kumekuwa na submissive pale, trust, kumekuwa na love, kumekuwa na loyalty. Si ndio? You're just trying to educate any other person pale mwenye anataka, anaona kama ni hard. It's a hard deal. What do you think?
Mi kwangu, let's say it's a no. Juu anashindaga na simu hadi ikipigwa ni yeye huchukua most of the time.
Oh, and if unashindanga na simu bro, let me ask you something. If unashindanga na simu, you know you are the man who is paying the bill.
Yeah, the man of the house.
Then the man of the house.
Yeah.
I can give you just a minute, kama 2 minutes, eh? Ama 1 minute, mdiscuss tu mkiwa wawili. Mkiona ni poa, mniite, niko tu hapa kando. Mniambie sawa ni proceed. Kama mkiona si poa, niondoke. Acha niwapee tu nafasi mdiscuss mkiwa wawili. Sawa? Hii ukiweka tu hivi hata itakuchukua tu. Sawa eh?
Yeah.
Sawa.
Haya.
Hawa wasee wanakaa.
Tupeane simu. Unapeana?
Mi sioni. Mbona sasa tupeane na?
Mbona unakataa kupeana simu?
Eh?
Tupeane simu, tupeane. Ama
Unaona tupeane ama tufanye aje?
simu mwenyewe unakuanga loyal kwako.
Na si hadi wewe.
Tupeane ama tusi tuone nani anakuanga loyal, nani hakuangi loyal.
Tupeane tu. Tujaribu tu. Put it to the test.
Tujaribu. Try it.
We should try it.
I try it.
Don't think it's a good idea because it might destroy what we have. Huh?
Tujaribu.
Na kikiumana baby.
Baby haiwezi.
Tafanya aje?
So shida mwenyewe unashindana na simu yangu.
Eh? Kikiumana tafanya aje?
Wewe mwenyewe unashindana na simu, so unajua I'm loyal.
Tafanya aje? Unajua sasa shida yangu inakuanga ya biashara.
Kwani kuna kutakuwa na ile conversations zile mwenyewe unajua, hadi wewe mwenyewe unajua hizi ni let's in quotes.
Mimi nakuwa na biashara. Ni business.
Si za business, hakuna zingine zenye si za business kuflirt. Kuna hizo.
Tuko sawa?
So notif ikipatikana kaa ya customer hivi akiongelesha akiflirt
Utaona, najua kuna hizi zingine customer anaweza kutext zile understandable.
Za customer, eh.
Customer anakutext huja reply text.
It's okay then. It's okay. But you'll understand, right? Okay.
Pia mimi yangu utanielewa.
Okay, as long as there's no cheating.
It's okay.
Tuko sawa, eh?
Yeah.
Ah, I can feel the matureness in you guys, eh? Since uko mbali kidogo, utaniallow nikuweke tu hii hapa, sawa eh?
Sawa.
Then because madam tuko karibu na yeye, wacha nini nini. Maybe you can now give your phones out, eh?
So utaanza na ya nani?
Just bring the phones, then I'll tell you.
Okay.
Mbona unatoa na hasira, madam?
Natoa na hasira.
Ama mimi unajua sitaki mdosi wangu anifute kazi.
Hakuna.
So sitaki kukazirisha. Naona? That's why I wanted it to be a polite thing, fanye vizuri. Si ni kweli?
Yes.
Yeah.
Yes. So before I start anything to do with nini sanitization, huwa nakupea tu dakika moja peke yake kila mtu, 1 minute.
Yeah.
Unamwambia tu something good and beautiful. Yani hata you can even kiss him. Bora tu kutuonyesha, yani kutufurahisha tu, yani kumuonyesha kwamba ni yeye. Unaona? Si ni yeye tu. Ama kuna mwingine?
Yeah, tu. Hakuna.
Si ni yeye? Ama bro kuna mwingine unapanga kwa barabara?
Yeah.
Haya, hapana.
Hebu shika hii mic. Just muangalie tu yeye peke yake. Sisi hatutaki kuona hiyo. Simu zenu ndio hizi hapa, mseme nimeenda nazo. Just do something romantic, please. Please.
Babe, you know I love you so much.
I know.
You're the one I love.
Uh-huh.
You're the one I want to grow old with.
Yeah. Uh-huh.
I want to have children with you.
Oh, okay.
Yeah.
You know, babe, you have helped me a lot. Like, if there is anything that I ever thank God for, is for giving you to my life, coming to my life. You came to my rescue, the apple of my eye. Every day, it's always be you. I choose you after God, after is you, then the rest. It's fine. Yeah. I love you.
Love you more.
Love you, baby. Oh, okay.
Bro, nimeona umeshindwa kupiga mtu mate na ni mtu wako. Sometimes it's very hard.
Yeah,
Unajua ni ngumu. Ni kama kuambia mwanaume aseme I'm sorry. It's very hard. Si ni kweli?
No, yeah.
No, I think that one ikiwa hapo itatukapcha sisi wote. And so bro, what according to you, tuanze na nani?
Yeah.
Tuanze na yeye.
Mbona
Inakuanga ladies first, so tufanye vice versa leo.
Mbona umeharakisha?
Ikuwe gentleman first. Hapana, ikuwe gentleman first.
Mbona umeharakisha?
Yeah.
Ikuwe gentleman first.
Mbona umeharakisha hivyo? Hadi hujangoja amalizie statement.
Sijaharakisha.
Ushaharakisha kusema ati yangu.
Central.
Nakwanga
Mi hata mbona isikuwe ni yako?
Mm?
acha tuanze gentleman first. Juu nasemanga ladies first. Acha tuanze gentleman first.
Hapana, hakuna venye inakuanga opposite. Inakuwa ladies first, ladies first.
Mhm. Yeah.
Acha tuanze gentleman.
Si ndio?
Ama ni aje?
Hakuna ati
Mimi si yuko.
Tuanze gentleman.
yeah, yuko ni kati ya mimi na wewe, si ndio?
Mimi si yuko. Eh, si hata nyinyi ndo mna agree mnanipea simu. Sio?
Sisi ndio tunakuanga wawili pamoja.
Mm.
Ama si ndio?
Yeah.
Sisi ladies first.
Tuanze gentleman, please. Just for me.
Hadi tukimove kutoka pale hadi pale. Si ni mimi, si mimi like kama gentleman.
Si ulikuwa ni hapana, uongo. Mimi ndo nilikuwa naanza.
Si I was after you. I was after you. Ama
Mimi ndo nilikuwa naanza. Ulikuwa unaniambia ladies first.
yes, I was after you. I was
Sasa tuanze gentleman first.
It's okay then, since I've got nothing to hide.
Mhm. Tuanze na wewe.
Anza na yangu basi.
Okay. Niwekee password yako.
So,
Niwekee password yako. Mhm.
password hadi anajua.
Mhm.
Angemwambia tu akuwekea.
Yeye mwenyewe angeniwekea.
Angekuwekea tu yeye mwenyewe.
Okay. Madam, kwa hii simu ya mzee, ni wapi ya so naweza taka tuingie sana sana?
Yes. Kwote.
Kokote.
Kwote.
Tusibakishe.
Tusibakishe kwote, fagia.
Kai, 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 kai.
Toa yote.
Kwa nini?
Toa yote.
Mbona tusibakishe?
Toa yote.
Let me put this one here. At least.
Kwani trust, babe?
Okay.
Nakutrust.
Na nini? Mbona nikaa ni vita? Haikuwa vita, si umekubali.
Tumeanza na messages, sawa eh?
Eh.
Tumeanza na messages. Airtel, Safaricom. Hey bro, niko receive tu. Niko receive tu.
Venye namwambianga ni biashara biz za biz tu.
Eh. Ko receive tu ma message. Naona tu M-Pesa hapa sorry. Nini? Okay. Naona kuna message ya Kodak Studio. Kodak Studio ni ya mapicha ama?
Eh, ni ya studio.
Inasema, "Please come for your photos, sir. They are ready."
Kwenye hadi nampelekanga tunaenda tuna shoot na yeye.
Au ukamuuliza, "Did you clear that part yenye kulikuwa shida na madamu wangu?" Akakwambia, "Yeah, it's already done. The editing is already done. So please come." Akamwambia, "Thank you." Okay. Sitakangi kusoma vitu za mtu zote. Takanga tu kusoma what brought me in your phone. Unaelewa, unajua unaweza kuwa na privacy zako zenye sifai kuguza. So let me just go to your WhatsApp, eh?
Ah.
WhatsApp ma WhatsApp nita search tu a very simple word. Search love. I love.
Nini, babe?
Na confirm.
Babe. Sasa napatanga saa zingine umechukua simu yangu nikiwa nimelala.
Before niendelee, bro, umesave namba ya wife yako aje?
And memsave my lifeline.
Your lifeline.
Yeah.
Mbona unafikiria?
No, my lifeline.
Why are you thinking? Why are you thinking? Aya, it's okay. Kuna lifeline hapa ndo maana nimekuuliza kwa sababu nimesearch love ikakuja. Namba yako imeisha na?
193.
Okay. Thank you. It's you. It's you. It's always you know the song, eh?
Yeah.
So you know the thing. Okay. Now the girl, you know the thing. Acha ni search babe. Nione ndugu yangu anaitanga babe wa kina nani. Kuna thank you babe. Let me confirm. Oh, ah. This is a group. This is a group. Sorry, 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 sorry. Do you guys do chat? Because I can't see your messages. Message yenye naona hapa ni kidogo sana zaidi.
Mostly it's calls. Yeah, calls mostly.
Calls, eh?
Yeah.
Unfortunately, watu wameoana hawachatingi. I don't know why. Yeah. Not unless mko mbali to each other. You keep on just calling. You know, sometimes they miss the text. Unaona before umweke kwa nyumba na alikuwa anamtumia, "Babe, I love you. What can I do for you?" Eh?
For her it's been okay.
Okay.
Yeah, she loves calls.
That is my compliment though. Don't take it. You see?
Yeah.
You know every man ako na barabara yake ya kutengeneza vitu zake. You cannot come and expect vile unaishi na bibi yako niishi hivyo. Haiwezi work. Vile mi naishi na bibi yangu ati muishi hivyo.
Yeah, itakuwa different.
Very true.
Yeah.
Yeah, so hapa WhatsApp yako ndugu yangu. Acha nione hapa ni kama uko na locked chats. Weka password, locked chats. Si ndio tu confirm kila kitu?
Confirm.
Everything. But I think this is a job. Who's Liz?
She's just a client. Yeah. We deal with selling PlayStations. Yeah.
Okay.
Yeah, she's at Nairobi.
Okay.
Yeah. She you know her. So acha kasirika, si unamjua. Nini?
Hujakasirika. Tunamjua.
Eh.
Tumesema ni client. Tunakupigianga simu nikiwa kwa nyumba.
Eh, si unajua it's strictly business.
Okay. You know mimi napenda kusoma zile vitu zinakaa nini weird. Na mbona ulilock hiyo chat yake?
It's 'cause sometimes she doesn't like me being on the phone always.
No, nikilock haitakuwa distracting hivyo sana.
Anasaidia kutuma message inajitokeanga hapo.
Haitatokea.
Itatokea hapo juu kama lock start.
Haitatokea. Haitatokea.
Tokea tu hapo juu.
Haitatokea.
Lakini ni sawa, je, hakuna anything ya kuficha.
So on my side sijaona. Not unless akuwa amedelete to install kitu inaitangwa anti delete. So bro, have your phone for now. Na pia wewe. Ni kama naona nikilipa bill. Mesema imepita 20,000. Sije kanikula kichwa sije nikawa nimesema kitu yenye itanini. Okay. Thank you.
Siwache scroll.
Na nampeleka message hapo.
Mbona una si anajua simu kwenye anapeleka ni nini?
Kuna kwenye utaki nione,
Pole basi.
Kwani kuna kwenye utaki aingie ama?
eh? Mimi naingia kwenye utaki niingie. Huko ndo napenda sana mimi.
Kwanza huko Messenger ya Facebook. Huko sana sana. Juu huko ndio huwa anashinda sana. Huko sana sana.
So DFB mtu anakukatianga na umjui.
Si Messenger. So unashinda Messenger kila saa.
Kwani unaweza pin nini? Unaweza pin SMS ya Safaricom?
Eh.
I mean ya M-Pesa.
Eh,
How?
na app ya message. Kuna app ya message natumia.
M-Pesa.
Eh.
Hebu ingia kwa hiyo M-Pesa. Tuone kama ni ya M-Pesa. Ingia kwa hiyo M-Pesa. Ingia kwa hiyo M-Pesa.
But
Na M-Pesa irudishangi messages, babe.
ngoja kidogo.
Ni nini hizi bana?
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Hiyo ni M-Pesa. Uone ikiwa inarudisha message.
M-Pesa irudishangi kwani una converse na M-Pesa?
No, amepin. Ngoja angalia. Hii ni kupin ama hajapin?
Hii imepiniwa.
Aya. Ngoja tuingie tuangalie.
Fungua uone.
Kumaanisha ni priority.
So M-Pesa inakuanga kila kitu.
Aya, ngoja. Okay, kuna hello Jemo, uko aje? Ni hiyo chat ya M-Pesa, sawa?
Hiyo lazima niamke niangalie. Hiyo tuna zi hapana zi hapana zi.
Akaa chini. Akaa chini, si wanasoma. Akaa chini, si wanasoma.
Tunasoma na yeye.
Si wanasoma.
Hey, M-Pesa na una pin na ni Jemo, lazima tuangalie.
Si ukae chini, si wanasoma. Si ukae chini.
Zi.
Aya, hey Jemo.
Hapana zi.
Aya.
Lazima tuangalie.
Akamwambia poa sana mrembo, ni aje? Akamwambia I'm good, uko aje? Akamwambia
Acha kunishika, acha kunishika.
So kwani sifichi kitu, si ni beshte.
Acha kunishika, usinishike.
niko poa.
Usinishike mimi.
Niko poa. Okay. Usijali. Akamwambia niko poa. Kwani kuna shida yoyote? Akamwambia no, hakuna shida yoyote. It's only that nasikia kinda nikitaka kukuona.
Hadi anatuma maemoji. Hadi maemoji.
Kwani emoji si
Ngoja.
Maemoji za
so ndio unanitumianga emoji.
emoji za love. Za love na Jemo.
Ndio unanitumianga emoji.
Amwambia kinda nataka kukuona. Akamuuliza, is your husband around? Kaambia no, he's not around. I thought mulitoka na yeye ile wakati ulikuwa unaenda shule. Huyu the other guy akasema no, mi alini drop shule, alini drop shule na akapita akaenda. Akamwambia okay.
Kwa hivyo babe, unangojanga tu niende job.
Ngoja kidogo bro, ngoja tu nikusomee kila kitu.
Eh? Si ndio? Si ndio? Eh?
Si ndio hiyo, si mconfirm uone hakuna kitu fishy.
Confirm nini? Fishy nini?
Yeah.
Hakuna kitu tunaficha.
Mkuja
Soma hii. Akamuuliza okay. Okay. Kuna vile unaweza hepa classes za saa 8. Kamuuliza why? Kamwambia it's because I want to see you in my
wewe peana simu, peana simu bana.
Kwani
Sipeani.
Ni hizi mambo gani bana?
Sipeani.
Acha tumamalizie.
Si wana kunichapa sipeani.
Peana simu.
Sipeani.
Peana simu.
Sipeani.
usimchape. Wacha tu atupe.
Peana simu.
Sipeani.
Peana simu ama nikupige kofi.
Mbona unachukua simu madam? Eh?
Oh, unaweza nipiga kofi?
Peana simu. Simpe simu.
Huwezi nipiga. Mimi sikupei simu.
Mpe simu. Mpe simu. Mbona imefika hapo base ya nini uskip daro alafu nini ndo unachukua simu?
Sikupei simu.
Wewe tupe.
Mimi sikupei simu.
Peana simu.
Mbona unachukua simu?
Mbona unachukua simu?
Ehe.
Si yangu nimepeana ama yangu umeona nikichukua?
Okay, bro, take it easy. Take it easy.
Peana simu bana.
Sipeani. Sipeani.
Bro, take it easy. Wacha tumuongeleshe tu vizuri. Madam, is there anything that you are hiding your husband?
Hakuna tunamficha.
Then why mbona unamnyang'anya simu?
Mbona una resist?
Eh.
Si umwachie simu.
Okay, tuende tu slow bro. Unajua we are in a public place, eh?
Try to at least mu understand. Maybe anaweza akawa na reason. Tafadhali. What is happening?
Hizo ni public, hizo ni private issues.
Private issues. Mimi nimekuwa na private. Mimi nimekuwa na kitu private.
Ulikuwa umehide chat juu ya sijui nani.
Lakini hajapata kitu fishy. Kuna mali tumeambiana tupatane after job. Eh? Kuna mali tumeambiana na Liz tupatane after job.
Sijui. Sijasoma.
Eh?
Zapata Zapata ulidelete hizo message za juu.
Si yeye amesoma. Yeye amepata. Wewe umeona delete mahali?
Sijaona.
Umeona this message was deleted. Hajaona?
Sijaona.
Hajaona mahali, lakini zako mbona ati after class?
Leta tu Leta tu simu tumalizie.
After class. Peana simu ama nichukue simu nimpe. Mambo ni mawili, umpe ama nichukue nimpe.
So ndio mwenyewe unajua simu yangu hainanga password. So naweza aje simu yangu ikiwa open?
Haya, nichukue nimpe ama umpe? Roho safi, nichukue nimpe ama wewe umpe?
Simpei.
Madam, leta. Unajua password yake? Eh, sawa. Asante. Haya.
Hizo messages zenye utaki tuone leo ndio nataka kuziona. Na uketi na huko sijui unakuja huku kufanya nini?
Haya. Akamuuliza
Unakuja huku kufanya nini?
Okay.
Unakuja kudu?
Akamuuliza okay, ulikuwa unataka ni kama kufanya nini?
Au.
Akamwambia it's only that I kinda
Songa na huko. Na usinisukume sawa?
Acha nichukue simu yangu.
Sikiza, I kinda na kumiss.
Usinisukume sawa?
Akamuuliza una miss nini haswa? Si I thought uliniambia tuachane na hii maneno. Ngoja madam, si tulie.
Situlie Kwani unamfuata?
I thought I thought uliniambia tuachane na hii maneno.
Unamfuatia nini?
Akamwambia yeah, I said so but your brother has been so busy.
Songa na huko, eh.
Hata mimi hakuna venye namfeel nowadays. Manze wewe ndo nakufeel tu saa hii.
Na huko mimi hata sijui
Eh? Akamuuliza
Usinishike, unashika.
What do you mean ati mimi ndo ni feel saa hii peke yangu? Akamwambia yeah, because kulingana na vile mimi
Ah, mimi usinishike.
Kulingana na the way you give it to me, I really appreciate it. Unaona?
Acha na simu yangu.
Yani yani
Acha na simu Acha na simu yangu.
Yani unaweza nifanya Yani unaweza nifanya hivyo.
Kunipiga. Acha na simu yangu. Aje?
Unaweza nifanya hivyo.
Aje? Aje?
Unaweza nifanya hivyo.
Kama mwenyewe unipeangi time. So tukuja hapa tulikuwa kuja kunini kwa shida. Tulikuwa na issue.
Time nini? Si mimi ukuja usiku ama Nikikuja usiku huwezi niambia kenye unataka hadi kaa nimechoka.
Tulikuwa na issue. Tulikuwa na
Ni lini naweza kosa kukupe? Naweza kosa kukupe?
Hebu nipe simu yangu.
Naweza kosa kukupatia surely.
Sana kunipiga. Sana kunipiga.
Si ndio? Kwani utafanya nini?
Yeah.
Eh?
Unijui?
Si ndio?
Umenisahau.
Kama umeenda ukigawagawa mali yangu, unaenda kugawagawa mali yangu huko nje.
Ushaona nikigawagawa,
Si ndio? Kwani hapa ni nini unafanya? Si hapa unagawagawa ama unadu?
Kuna mali imeandikwa nimempe.
Ama unadu?
Kuna mali imeandikwa nimempe.
What the fuck unafanya nini? Hadi sijui na kuongelesha nikifanya nini?
Uende basi, nipe simu yangu.
Lazima tumalizie hii maneno.
Aya. Okay, akamwambia are you sure kusema kweli na vile na vile na vile last time sikia, na vile last time ulikuwa na
Usijaribu kuchukua hiyo simu. Kama ukichukua hiyo simu ndakupiga sana. Ndakupiga.
Chukua simu unipige.
Ndakupiga.
Na vile last time ulikuwa unawika ukisema ati oh you don't prefer madam, bro.
Acha nichukue simu yangu.
Uache amalizie text. Sijui unashika, sijui ukae na huko.
Si ungoje tu. Si ungoje tu, kwani kuna lazima si ungoje tu.
Ukae na huko, sawa?
Sasa unataka kunipiga juu ya simu yangu?
Si juu ya simu yako, juu unafanya nini hapa? Si ni cheating. Unanicheat kwa nini?
Mimi sijakucheat. Kwa
Unanicheat kwa nini? Hizo stories za kuwika kuwika hapa venye una monmon hizo ni nini? Ama alikuwa nakushikashika ndio unaacha ufala. Alikuwa anakushika wapi? Uko na ufala, yes.
Akamwambia na vile last time ulikuwa unawika nikikwambia sitaki tuendelee, nikikwambia sitaki tuendelee hii maneno naogopa bro, you are like ah, I want it, I want it.
Songa na huko,
Akamwambia yeah, at some point huwa nakuanga at some point huwa inakuanga weird.
Yani babe. Yani hadi ni wewe unataka hadi si yeye.
Huwa inakuanga weird.
Ni wewe unataka.
Tuangalie text zamani.
Yani huwezi kuja hadi usiku huwezi niambia kenye unataka. Si ndio?
Wewe mwenyewe ni one minute man.
So hiyo one minute man whatever, huwezi tosheka. Huwezi tosheka. Nimekuja nimechoka juu ya nani? Si niwe nafanyia. Ne, ndio ukae venye unakaa fiti. Si sasa hapa tumekuja tumespend over 25,000. Nimespend na mtu, nimespend na Liz. Si nimespend na wewe. Juu nakuwa nimekutambua, lakini wewe behind my back unaenda tu huko ukipeana.
Sijapeana, umeandika kuna mahali imeandikwa.
Ukitoka class hadi hizo fees za hiyo shule yenye unaenda ni mimi nilikuwa nimelipa. Si ulikuwa umeniambia juzi kuna fees tena ukaniambia sijui mnaenda trip sijui wapi, si ndio? Kila kitu nika take care of, si ndio?
But babe, angalia.
Alafu unaenda Jemo Jemo, si ndio? Jemo, si ndio? Jemo hukulipia fee. Jemo ni amekuleta hapa saa hii.
Ni nani amekuleta hapa sasa?
Ni wewe umenileta.
Ni Jemo. Ni Jemo.
Ni wewe umenileta.
Ni yeye hukulipia fee.
Kazia nilipianga nilipianga.
Haya, keja yenye unakaa ni yeye hukulipia. Ni yeye hukulipia.
Lakini ananipeanga pesa za kushuka.
Ni yeye hukulipia. Eh?
Mimi nipea pesa za kushuka.
Mbona hujai niambia? Ni pesa tu za kukushuka ndio inakufanya uende umpe. After everything mi hukufanyia.
Mimi nimempe. Mimi nimempe.
Everything mi hukufanyia.
Mimi nimempe.
Eh? Everything mi hukufanyia. Ndio Jemo sasa juu ya kushukwa hizi nywele sijui zinakaa aje.
Achana manywele zangu, cheki.
Eh? Hizi nywele zinakaa aje ndio zinakufanya nini uende umpe, si ndio?
Cheki achana nywele zangu. Cheki achana nywele zangu.
Okay, you know you guys can talk in a unaona?
Eh? Hizi nywele hadi zinachapa. Hizi ndio nywele Jemo huku nini?
We, cheki.
Eh?
Ah,
Hizi ndio nywele hukufanyia, si ndio?
Tushakaa hivyo, umesikia?
Hizi nywele
kusikuwe na vita.
Tushakaa hivyo.
Ah, hapana.
zimebeat.
Kusikuwe na
Tutazoeana hivyo.
Hizi nywele zimebeat hapa.
Au umening'oa nywele.
Hizi nywele zimebeat.
kusikuwe na vita. Ah, ah, kusikuwe na vita.
Eh?
Kusikuwe na vita tafadhali.
Hizi nywele zimebeat ndio zinakufanya upe Jemo, si ndio?
Bro, there's no need ya vita.
Nywele zimebeat nini? Mimi hadi siwezi kushukisha nywele zinakaa hivi.
Hakuna haja ya vita.
Hizi nywele zinakaa aje?
Unajua huwezi fika bei.
Hizi nywele zinakaa aje?
Unajua huwezi fika bei.
Jemo amefika bei ya kukuja huku.
Eh.
Ah, Jemo amefika bei ya kufika huku.
Eh.
Uko na ufala hadi wewe bloody fucking. Hebu malizia na text. Juu mimi sioni hadi kaa tunarudi na yeye nyumba moja.
Bro.
Sioni.
Sasa mbona ukadai turudi nyumba moja, tunakaa nyumba moja.
Sioni ni kwa Jemo unaenda saa hii. Ni kwa Jemo utaenda.
Jo madam, ni vizuri tu.
Ni kwa Jemo unaishia.
Na is Jemo your brother?
Mimi siendi, mimi naenda na wewe.
Kwa sababu anasema sijui bro, anakuita bro sijui nini kwa message hapo.
Na u Jemo.
Is he your brother?
Speaking of Jemo, hebu hiyo namba ya Jemo.
Kwa sababu kulingana na venye wanaongea.
Hebu ingia kwa hiyo namba. I guess kuna Jemo niko naye lakini he was just a friend like a brother to me. Yeah. Na ako shule.
Yeah.
Yani babe. Yani babe. Yani ulikaa tu ukaona. Eh? Mtu tu unaweza ni cheat na yeye tu ni like a brother to me. Msee mwenye nikaa ni brother yangu. Seriously. Yeah? So all that time wewe ukienda shule naye alikuja jua ana place pa kukaa, nikampe place pa kukaa juu anachopia town. Eh? Nikamwambia mkuje mkae naye. Kwa hivyo nikitoka ilikuwa ni paka akitoka panya anatawala, si ndio? Eh? Ilikuwa hivyo, si ndio? Nikitoka mnajibamba na Jemo, si ndio?
Hatujibambi. Si tunakaa tu hapo tuna have a talk.
Mnajibamba na Jemo, si ndio? Juu last I checked Jemo ako na room yake na si tuko na room yetu. So mi sielewi ni nani huenda kwa room ya mwingine?
Na home ndio na room ingine tunakaanga sitting.
Eh, juu sana mlipatania wapi mkikaika? Mlikuwa mnapatania wapi?
Mimi sikuwa nawika wika. Nilikuwa typing error, ni alitype vibaya.
Ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa unafanya typing error, typing error.
Mimi sijai muikia, namuikia kwani mimi ni kuku nimuikie?
Typing error, typing error babe. Eh? Eh? Yaani babe unaweza nifanyia hivyo, si ndio?
Nikufanyia aje?
Unaweza nifanya hivyo, si ndio?
Aje? Aje?
Na uko na guts za kuongea venye unataka, si ndio? Eh? Uko na guts za kuongea venye unadai, si ndio?
Kwani si hivi unaongea unataka niongee aje?
Eh?
Niongee ile ya kunyenyekea?
Hmm? Ni mkingoja tu hivi niende job, ni kama mnakuwa mmeambiana na Jemo, si ndio? Mkisikia tu Sam ameenda, eh? Mfanye shughuli yenyu, si ndio? Eh? Saa zingine hadi niko sure una sky vingi daro, eh? Niko sure.
Si upigie leo kumuulize.
Niko sure una sky vingi.
Si upigie leo kumuulize.
Niko sure una sky vingi daro.
Shana nikisky.
Hakunanga daro zenye unaendanga.
Pia yeye anaendanga classes.
Jemo anaendanga shule.
Ama oh, sio huyo anasema Jemo.
Eh.
Oh, so Jemo mnakaa na yeye.
Eh, tunakaa na yeye. Alikuja ako na room yake na sisi tuko na room moja na huyu. Na sielewi ni aje mlikuwa mnapatania. Mnapatana aje?
Kwani sote wapatananga hivyo?
Aje?
Si hivyo unafikiria?
Aje? Jemo anakaa huko karibu na gate. Eh? Na sisi tuko kwa main house. Eh? Unaweza explain?
Kwani so obvious breakfast sisi hapa pamoja.
Oh.
Tunakaanga place moja tunakula breakfast.
So time ya breakfast ndio mlikuwa mna bond, si ndio?
Hadi wewe mwenyewe ukiwa nayo, hadi supper, hadi lunch.
So time ya breakfast ndio mlikuwa mna bond, si ndio? Juu most of the times mi hutoka na rush, ina rush, si ndio?
Si ni brother yako, si ni lazima tu bond.
Mi hutoka ina rush, si ndio?
Si ni brother yako, si ni lazima tu bond.
So ni kumaanisha hadi kulala unaweza lala na bro yangu, si ndio?
Siwezi lala na bro yako. Kwani mimi ni mjinga aje nilale na bro yako?
Eh? Si ndio? Na hapa ni nini? Si text zinaonyeshana hapa evidence. Eh?
Huyo msee mnaitananga bro ama ni brother yako ama ni nini? Sijaelewa.
It's like Tulipatania, we live the same ushago.
Mko related? Okay.
Pana the same ushago. So akanicall juu nikakumbuka ni a friend from ushago, nikaona hakuna haja, wacha tu nimsaidie. Nikaona tu ni vizuri kama brother umsaidie. Juu tumekuwa naye huko, tukiwa huko ushago tunakuwa tukifanya vitu mingi pamoja, tukitembea hivyo. So nikaona Yeah.
Is it somebody you can call? Even right now? Is it somebody yani you know mpaka namba yake nini na nini kila kitu? Unasema ni mtu mnakaa naye?
Eh, ni mtu tunakaa naye.
Umening'oa nywele hujui hadi pesa ya kushukisha nywele.
Utaambia Jemo, fucking. Sijui unashinda hapo ukiniambia nini?
Si ndamwambia dhani ni shida.
Si ndio?
Si naambia nishukishe.
Yani surely, surely, surely of all people uliona tu choose someone close to me. Heri hadi ungekuwa unaenda kucheat huko mbali, mahali hata mtu sijui. Juu ni so painful, ni so painful sana. Sidhani niko na words za kukuambia mimi. Sijui kaa niko na words za kukuambia. I'm so disappointed. After everything I did for you, the least you could have done is to cheat on me with my brother, like someone who is like a brother to me. Eh? And I'm speaking to you. Unanyamaza, unaninyamazia hapa kwani mimi ni bubu?
So nataka
Ah.
I'm speaking to you, eh?
Ah, ah, hakuna haja bro, tafadhali.
Unasikia?
Namuongelesha na anisikia.
Kwani lazima nikwambie mimi ama hapana?
Ah, zi, hapana.
Ni sawa.
Hapana. Unaona hivyo venye alikuwa anafungulia Jemo miguu.
Eh.
Eh? Hivyo hivyo ndiye angekuwa ananiongelesha saa hii. Juu unabonga
Madam,
Kwa unafaa kufungulia,
nini?
sikuwe open, sikuwe open kwa bwana yako mwambie what made you maybe do that.
kwa inafaa ikuwe nini hivyo? Nimesema unakwanga one minute man, kaa niko kutu and then mwenyewe atakuwa ananiona tuko naye kwa nyumba.
One minute man.
Oh, huyu ni one minute man. Alafu the other guy is a 20 hours man.
Ajuangi huyo anakaanga, huyo hadi anaweza enda, huyo anakaanga.
Anakaanga.
Hiyo ni show,
Huyo ni short moja.
So
hiyo ni show off. Hiyo ni show off. I don't care.
wacha nimuulize bro. So what made you go there? Nini purposely ulienda juu ya sex?
Sasa kama mtu uko naye ajui kutumua acha kufeel hiyo sexual active, sasa siko wrong.
So after all those 5 years, juzi ndio uli realize sex ni important, si ndio? Ndio uli realize ulikuwa unataka kusatisfyiwa the way unataka saa hii, si ndio? Ungeniambia all those years, inge waste time na wewe. After everything, after everything after everything nimeuse na wewe.
Tungekuwa umeenda kwa Lizzy. Tungekuwa umeenda kwa Liz.
Sasa ndio uli realize mimi ni one minute man, si ndio?
Kwani ni uongo? Kwani tunaficha?
One minute man, si ndio?
Kwani tunaficha?
Eh?
Kama demo unakatiza ndio waambie hivyo. Ndio ukiwaambia unashinda kupigia pigia simu usiku hapa nikiwa nadhani sikuonangi. Nadhani sikusikiangi.
Anapigiangwa simu usiku.
Anapigianga simu usiku.
But you said he's a loyal man.
Nasifichi. Anapigianga kwambia huyo ni customer anatoka. Anaenda anaongelea nje. Sasa utajua aje?
Is there any call unachukulianga nje ndugu yangu ama ni kutafuta excuse anatafuta?
Yaani babe. Hiyo ni excuse juu call ya mwisho yenye nilichukua ya usiku, hiyo call yenye nilichukua usiku ya mwisho, actually hadi tulikuwa tunaongea na yeye ukiwa hapo, ukiwa hapa beside me.
Si excuse. Acha kusema hivyo juu uko mbele ya kamera.
Na ulikuwa unasikia tulikuwa tunapiga biz, tulikuwa tunapiga biz za kesho morning.
Eh.
Kesho morning.
Acha kusema hivyo juu uko mbele ya kamera.
Kesho morning.
Sema kitu unajua. Wacha kuficha.
Mimi sana ficha.
Unaficha.
Sawa, we mjuaji mwaambie, waambie ulisikia tukiongea nini na Liz. Si ulikuwa hapo? Niliweka hadi loudspeaker. Si ulikuwa hapo?
Kama mwenyewe unachokanga.
Si ulikuwa hapo?
Kama mwenyewe achana Lizzy.
Ah, hiyo siku si ulikuwa hapo?
Achana Lizzy, mimi semi Lizzy. Hao watu, hao mademu wengine.
Mademo gani?
Unaniambia aje? Oh, hata nikikucha atikiwa tumekaa hapa stories za simu ulikuwa unaniambia aje? Ati babe ukiona kitu imeandikwa babe kwa simu, jua ni customer, si ndio?
Customer, si ndio?
Sijua oh, nikakwambia ni sawa, nitakuelewa.
Lakini ameitisha nini sahi? Ameitisha nini? Ameitisha nini? Si ameitisha nini?
Pia mimi unafai kunielewa.
Ameitisha nini? So umeona text ikikuja, alikuwa anaitisha nini? Si alikuwa anaitisha nini?
Mimi sijui, sijua kwa uko juu delete text.
Si alikuwa anaitisha nini? Si alikuwa anaitisha nini? Sasa alikuwa ananiambia anataka laptop, si ndio? Sasa nikose kumtafutia lapi, si ndio? Nikose kumtafutia nani job, si ndio? Si laptop alikuwa anadai, ama umesikia tukisema nini hapa? Si umesikia hadi wewe mwenyewe? Na ndio maana nilikuwa nakwambia niko na haraka. Eh?
Sikia, mtu ananiambia kwa haraka, mtu anipeangi time yake. Eti tukikuja, vile nimekuambia kuja hapo uko kuja kusolve issues. Anaingia kwa nyumba saa 5, anatoka 5.
Oh, mlikuwa hapa mkisolve issues?
Uniambie mtu kama mnaweza kaa naje kwa nyumba.
Issues gani hasa?
Hiyo anipeangi time yake.
Attention.
Attention na time. Ile unampigianga simu anakuambia ho, niko busy, sijui niko nini. Mimi mwenyewe ushinipigia simu nakwambia niko busy hadi kaa niko class. Si nitoke class tuongee na wewe.
Sasa bro, wewe conclusion unaona tufanye nini?
Yani be.
Wewe unaona tufanye nini? Kwa sababu wewe madam, nikuulize, wewe unampenda?
Mimi nampenda, hadi yeye mwenyewe anajua nampenda.
Unampenda.
Juu hadi Sasa ndio Si unajua kwetu.
Unanipenda na ulipe Jemo. Ulifungulia Jemo mguu.
Sasa mimi kufungulia miguu.
Eh?
Ni nini?
Mimi na Jemo. Jemo ni mtu wako. Jemo ni mtu wako.
Jemo si ni ndugu yako.
Jemo ni mtu wako.
Si ni ndugu yako.
Ni mtu wako sasa.
Ndugu yako.
So kama ni ndugu yake unampea
Si ndio?
Sharing is caring.
Eh, ni Eh.
Kwani umeshtuka? Si ni kitu iko. Sharing is caring.
Walai. After everything. After everything. Unaweza nifanya hivyo. Na uko na guts za kusema hivyo mbele yangu. Na uko na guts za kusema hivyo mbele yangu.
Hapana, wacha, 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 wacha. Wacha yaishi. Wacha yaishi. Wacha yaishi. Hivyo tu, achana na yeye. Achana na yeye. Amesikia, achana na yeye. Madamu, lakini hufai kuongelesha bwana yako hivi. Sure. Hufai kuongelesha bwana yako hivi.
Ungeacha nimpige aende kwa Jemo. Acha tu nimpige aende kwa Jemo.
There's no.
Ungeacha tu nimpige aende kwa Jemo ndio nijue atalala huko. Juu mimi hatuendi na yeye nyumba moja. Nipige tu aende alale kwa Jemo.
Ongelesha bwana yako bwana.
Unachapa mwanamke, how wicked are you?
Si ndio? And you, how stupid are you? Unaenda eh? Wakati niko job unaenda unapea Jemo. Eh? Like serious.
Unajua hapa we are in a public place. Unaona? Unajua you guys can go.
Huyu hata kwenye point yenye amefika anaweza hadi peana to the public. Hata sijui
Ni uongo. Tutapeana.
Unaweza peana to the public. Hata sijui unaongea nini.
Nataka nipeane, nitapeana.
Madam, madam, unajua unaongea na bwana yako.
Tunaongea.
Surely.
Mwanangu na ananipiga.
Have some respect.
Wewe ukikuja kwetu ulikuja kaambia je mama yangu utakuwa unanipiga. Sasa mwanaume mkubwa kama unanipiga.
Na sasa mama yako akisikia umefanya hivyo anaweza sema nini? Anaweza sema nini? Juu huyo mama yako wakati akiwa hosi bills nani ulipa? Si ni mimi? Haya, shopping last weekend si nilikutumia doza shopping wapelekee kwa ocha, si ndio? Si ulipeleka ama ukupeleka?
Nilipeleka.
Na ni nini?
Madam, try to have some senses in your brains.
Na ni nini?
Tafadhali. You're losing a very wonderful man according to the way. Kama mpaka anafanyia shopping mama yako, anapeleka hosi, analipa bills, anakuleta hapa out.
Unajuanga ni mademu wangapi wanani approach? Eh? Na wakata all in the name of just loving you.
Ongea na bwana yako.
But babe, I'm sorry.
Apologize.
Babe, sorry, sorry. Mimi umesikia ni wapi mahali nimeenda nikapeana?
Sasa babe, si nimekwambia reason.
Nimeenda nikapeana.
Si nimekwambia reason.
Hakuna sorry yako haita solve anything.
Si nimekwambia reason.
Isha happen, isha happen. Na hata mimi sijui venye tutaambiana na Jemo nikimkuta, kaa nitamkuta leo usiku kwa nyumba. Sijui nitaambiana aje na yeye.
Babe, pole.
Juu mimi nikipatana na nyinyi wote nawaua.
Pole.
Walai nawaua na usinishike, unashika nani?
Babe,
Unaambia nani? Babe ni Jemo. Pigia Jemo muite babe, hata usinikaribie.
Enda hivyo alafu.
Usini
Babe, pole.
Uko Yesu.
Babe, pole.
Unaambia nani babe?
Mimi naambia pole.
Unaita nani babe?
Sawa, pole.
Unaita nani babe?
Pole.
Unaita nani babe?
Pole.
Eh?
Pole.
Usinikaribie.
Pole.
Usinikaribie mimi.
Pole.
Usinikaribie.
Pole.
Usinikaribie. Usinikaribie.
Bro, msikize tu basi, msikize basi.
Niachilie.
Ah, ni hivyo basi bro, msikize basi. Msikize tu basi. Msikize tu. Ah, ni hivyo. Achana, msikize. Ah, ni hivyo. Bro, madam, achana na yeye basi tafadhali. Enda tu kaa chini. Enda tu, maybe tunaweza kaa chini tuongee. Maybe tunaweza kaa chini tuongee. Ama tu muende tu home muongelelee kwenu kwa sababu pia si public.
Mi silali na yeye leo. Mi silali na yeye mahali.
Public bana.
Mi silali na yeye mahali. Mi hata I don't care. Mi I don't care. Mi hata I don't care about management venye itasema. Mi si I don't care.
Babe, basi ni ulianza kunikosea.
Nilikukosea lakini nilicheat. Nilienda nikapeana. You are a fucking hoe to my eyes. You are a fucking hoe.
Sasa unaweza niambia hivyo?
You are a fucking hoe. Hivyo ndio nakuona. Hivyo ndio nakuona. You are a fucking hoe. I don't give a damn about what you are going to say. You are shit. You are shit to my face.
So ungeniambia I'm shit before Kudate.
You are shit. You are shit. You are shit.
Babe, but pole.
Hakuna pole nasikia. Hakuna pole nasikia.
Pole.
Nataka niwachie hiyo freedom yenye si mlikuwa mnajificha behind my back mkiwa na Jemo, si ndio? Nataka niwape hiyo freedom sasa vizuri, mwende huko nje, mufakiane vizuri. Ukitaka hata mpigane ma 360, mtapigana ma 360.
Bro, bro bana. Ai. Bro, ni nini sasa?
Tuhela kufe.
Zimeni wa kamera.
Tuhela kufe. Malaya wewe, takataka. Kufa. Kufa. Mimi ndo nilienda kupea JMO.
Bro, lakini hujafanya poa. Unajua
Zima hiyo kitu. Kuja kuniharibia ndoa. Beba hata hizo.
Usinikaribie.
Beba hata hizo.
Usinikaribie.
Ah, bro, enda tu, wacha, ona, enda tu, enda tu, enda tu, bro. Enda home. Please, enda tu, enda tu, enda tu.
Tu pole pole.
Wewe si unaona ameenda. Bro,
Excuse bro.
Wacha tu waende hata waende huko chini hata wasolvie. Ona, enda tu msolvie home hiyo. Juu hamtasaidiana.
Zimeni wa kamera.
Eh?
Zimeni wa kamera.
Haina shida, nakuja. Nakuja.
Unalipa hiyo?
Haina shida.
Maneno ya watu wawili.
Ilikuwa kubwa, walikuwa wamekula kubwa.
Inahusu Eh?
Huko hataki kelele.
Mwache tu aende.
Huko hataki kelele, get out of
Eh? Si
Mwache tu aende. Bro, enda tu, bro, enda tu.
Huko hataki kelele.
Enda tu bro, enda.
Just get out, please.
Bro, enda tu.
Yaani nyinyi kama mnamtaka nitawapea.
Madam, enda tu. Mfuata bwana yako enda.
Zimeni hiyo kitu.
Pesa, pesa.
Ni ngapi?
200.
Sawa, ndalipa. Nilikuwa nimewa promise
Sawa sawa.
Sasa unalipa hiyo simu.
Madam, si ufuate tu bwana yako.
Zimeni wa kamera.
Shazima. Wewe mfuate tu. Uko na nguo ingine?
Sina nguo.
Unasema simu yako pale.
Umekuja kuniharibia ndoa yangu.
Sio uchukue vitu zako.
Wewe umekuja kuniharibia ndoa yangu.
Si ati nimekuharibia, si wewe ndio umeharibu. Ni mimi ama ni wewe?
Sasa kama ungekuja angejua.
Mbona ulikuwa una cheat wewe?
Mimi sikuwa na cheat, nimemwambia reason. Sasa mwenyewe anampenda, ndiye mwenyewe anajua anampenda. Sasa miaka 5 mtu ataanza aje from start?
Unapea bwana brother yake. Brother yake surely, si hata ungecheat na mbali. Sasa ndio uchukue vitu zako basi. Naweza kukulipia Uber. Ndio huwezi enda hivyo. Sawa.
Unajua umwambie mimi naenda kwake.
Sio
Nakuja sasa hivi.
Nyanga tu hivi. Kata ule.
Kwa nini? Walikuwa wanapigana.
Watu bwana. Simtumie tu stairs, utashindia.
Hakuna mahali umeingia.
Wewe Kito. Tumieni stairs bwana. Bro, hizi vitu hamtamalizia hapa. Huwezi ongea na huwezi mtagombana mpaka kesho.
Kuja tuongee. Kuja tuongee.
Toka, toka.
Cheki, tumia tu stairs.
Toa tu mguu.
Tumia tu stairs.
Kuja tuongee tu.
Tumia tu stairs. Tumia tu stairs. Enda. Hakuna haja. Mkifuatana mtavurugana hapo tu mbele.
Kuja tuongee.
Mwache aende kwanza. Mwache tu ishie.
Kulikuwa kuna customer sasa ndio.
Mwache tu ishie. Pita tu. Uko na mahali pengine unaweza enda? Kuna mwingine?
Kama nyingine naweza enda, lakini yeye mwenyewe anajua.
Sawa, wacha
Hadi yeye mwenyewe anajua.
Kuja nikupee ni kwa gari yangu. Lakini sasa nyinyi pia.